Hadi unadai kumpigia saini mwambie hiyo story iishe.
Unampiga umwambie nini?
Acha tumpigie story iishe.
Isha ndio hiyo ndio kusema nini? Fanya hivi. Saa hivi tukitoka hapa, nguo zako una pack, rudi kwako ndo mmitu huko. Umesikia? Kwangu nisiwahi kuona tena. Muone. Mwanaume bila hata sura.
Be pole, be
Pole ndio kusema nini? Niondokee wewe. Ni nini?
pole, be.
Ah. Niondokee. Ah, songa huko hata na mimi sikutaki na sikutambui hadi ulinicheza after all tu.
Yes guys, ni Raphael hapa na tuko ndani ya Thee Raf Show. Asanteni sana kwa kutune in manze. Kwa wale wamesubscribe pia asanteni. Leo tuko maeneo ya Kariobangi bado tumekuja kusanitize hapa kiasi, tukapata macouple. Tungependa kujua kama iko loyal na kama kawaida mnajua tu kazi yetu ni gani. Tuna sanitize na tunafanya follow up eh. In case kuharibike still tunajaribu tuirudishe pamoja. So guys, keep tuned, subscribe, like, share. Tumeshagonga 4K subscribers, tunaelekea 5. I know by the end of this month tunaweza fikisha 5K subscribers. So wacha tuanze mambo yetu, mambo ze.
Poa sana.
Uko fresh eh?
Mimi niko poa.
Uko mambo?
Poa.
Uko fresh eh?
Eh, niko poa.
Si nikuje katikati. Si ndio?
Yeah.
Haina shida.
Sasa bro unaitwa aje?
Mimi naitwa Calvo.
Calvo.
Mm.
Unaitwa aje?
Naitwa Miriam.
Miriam. Bro, huyu manzi ni wako?
Huyu ni bibi yangu.
Bibi yako eh?
Eh,
So aushare na mtu mwingine?
huyu ni wangu tu pekee.
Uko peke yako. Usawa, unampenda kiasi gani tuseme?
Eh, hadi sijui nitasemaje, lakini mimi nampenda tu.
Unampenda?
Roho yangu yote.
Eh. So unamrank ngapi kutoka in a scale of 1 to 10? Kuna 1 over 10, kuna 10 over 10, kuna 9 over 10. Na unampea ngapi wewe?
Au ni 10 to 10 huyu.
10.
Eh, eh.
Yenyewe unampenda basi. So bro, kuna miaka ngapi wewe?
Mimi na mbao.
Kuna mbao?
Eh,
So manzi kuna miaka ngapi wewe?
Niko na 19.
19.
Yeah.
So mmeachana na 1 year, si ndio?
Yes.
Na mmedate for how long?
2 years.
2 years.
Yeah.
Sasa alikupata kama bado uko pale high school pale.
Mm.
Okay. So bro, kwanza nikuulize unampea ngapi?
eh,
Mm.
Unamrank ngapi huyu?
Unampea 10 over 10.
10 over 10.
Yeah.
So mnapendana.
Yeah.
Bro ulipata mali safi ba.
hivyo hivyo sasa.
Hmm?
Eh.
Sasa tuseme mko loyal kwanza, hebu tuulize hapo kwanza. Mko loyal?
Mimi niko loyal.
Hmm?
Eh.
Uko loyal?
Mi niko loyal.
Na umewahi cheat?
No.
Na uko na mpango?
Sina mpango wa kucheat.
Una mpango.
Yeah.
Bro, wewe uko loyal kabisa lakini ushai cheat?
Aizi bado bado.
Ushai cheat?
Na siwezi.
Huwezi.
Ah, siwezi.
So umesema tu hiyo 2 years ni huyo tu peke yake mmekaa naye.
Na zingine tunaongeza zingine 50 sasa.
Ah, hey. Sawa. So mko na plan. So mko na plan hata hadi ya kuoana. Tuseme.
Hizo tushapanga hizo. Ama ni aje?
Mhm.
Mko sawa?
Yeah, tuko sawa.
So wewe hakuna mwenye ashai kuja kwako ati sijui anataka kukatia kitu kama hiyo.
Haiko but sijaikubali.
Hujai kubali.
Yeah.
Huyo naua.
Eh, unaua.
Huyo naua.
Sawa bro. Sasa bro, mimi unajua loyaltytest?
Eh.
Unajua?
Mm.
Unajua loyaltytest?
Yeah.
So nyote mnajua loyaltytest.
Mm.
Okay, sasa loyaltytest ni mambo ya kuswitch simu, tunataka kujua kama uko loyal kwa chali yako. Chali yako pia tunataka kujua kama uko loyal kwako kitu kama hiyo, si ndio?
Yeah.
Sasa mngependa tuifanye?
Eh.
Uko ready tuifanye?
Niko ready tuifanye.
Bro, uko ready tuifanye?
Mm. Ah, labda labda labda.
Unajidoubt, wewe uko chwani chwani.
Ah, sijidoubt azizi. Niko ready, niko ready.
Uko ready?
Eh.
Okay, ni sawa basi bro. So, tunataka tuianze. Mnatoka kwanza, mnatoka area gani? Mnatoka hii Kariobangi ama mnatoka wapi?
Aizi, mimi ni wa umoja.
Wewe ni Umoja.
Eh.
So, mwanzo wewe ni wapi?
Mi ni huku Kariobangi.
Wewe ni huko. So, uko Charlie sasa amekuja kutembelea.
Eh, chali yangu amekuja kunitembelea.
Ah, mapenzi jamani.
Mm.
So bro, tuseme ukituambia ulipata aje huyu manzi yako. Sasa tungependa tu kujua manzi.
Oh, huyu na siku tulipata naye alikuwa anatoka shule. Miaka ni bamba, nikajituma hadi saa hii pale tuko sasa.
Oh, so ulimpata tu pale hivyo shule pale.
Alikuwa kwa njia anatoka shule.
Oh.
Mm.
Ah, sawa sawa sawa. Oi. Sasa si mko na simu zenu?
Ai.
Hmm?
Mi sijabeba yangu.
Hujabeba yako?
Eh.
Sasa mnataka tu hey, umacha yako wapi?
Mhm, yangu nimeiacha kwa nyumba juu tulikuwa tumeenda na yeye kununua lunch, tukuje tupike. Sasa ndo tukapatana na nyinyi hapa, mkasema tufanye loyaltytest.
Oh.
Yeah.
So bro, wewe ndio kuna yako.
Nimebeba lakini nimezima.
Hata umezima?
Imezima.
Haijazima.
Imezima.
Nipe nione, lazima nihakikishe imezima. Nipe nione basi.
Imezima. Sasa mimi nakwambia imezima.
Haiwezi kuwa imezima.
Imezima walai.
Ama umesikia juu mama macho yake kwa nyumba, sasa wewe pia una
Ai zi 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 zi. Hapana, yangu imezima.
hebu tu ni okay, nionyeshe simu hivi. Nionyeshe simu. Simu. Ah?
Eh, imezima, imezima.
Simu imezima wapi? Simu iko on. Eh, una cheat. Walai.
Ai hapana, ai hapana, hapana.
Wewe una cheat.
Hapana.
Imezima.
Unaangalia?
Ah, sawa, wacha tu nini tuache hivyo.
Eh.
Bro, hii sasa sikurudishi saa hizi. Kitu tunataka kufanya.
Oh.
Wacha Manzi amesema yake ameacha kwa nyumba. So since mlikuwa mmeenda kununua lunch na obvious mtarudi kwa nyumba, si ndio?
Eh.
Sasa wewe utafanya hivi, acha tupitie yako, then ukifika kwa nyumba chukua ya manzi yako pitia, si ndio? Eh? Unaona aje?
Ah, Ai hapana.
Hmm?
Hapana.
Kwa nini?
Hakuna, unajua kuna vitu inaitwa personal issues. Simu yangu ni personal, yangu tu pekee.
Kwa hivyo manzi yako wewe ushikagi simu yake?
Sijaishika simu yake.
Ai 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 ai. Bro, unashikaga simu ya manzi yako?
Ai zi.
Hmm? Sasa wacha tu leo tuiweke tu ikuwe public tu. Si wewe si mko loyal, mmepeana 10 over 10.
Eh, lakini si unajua ni personal. Eh, ni personal.
Hata kama ni personal bro. Acha tujaribu tu leo.
Sasa mnadai kuangalia.
Hmm? Sisi hapa. Hapo tunadai tu kuangalia kitu kingine hapo hivi. Kuna ka stuff kingine hapa tunataka tu tuicheki.
Yeah. Wewe peke yako ama?
Eh, mimi peke yangu tu.
Sawa.
Lakini bado tuta kidogo manzi yako atakuwa anaangalia kidogo pia. Usijidoubt, unajua ukijidoubt hivyo manzi yako atajua una cheat.
Sijidoubt, sijidoubt, ai zi, ai zi.
Unajiamini kwa hivyo.
Ah, mimi najiamini.
Si manzi ni yako, umekuja kumtembelea manzi yako kutoka Umoja mpaka hapa. Na bahati mzuri tumekupata na manzi yako hapa. Sasa hatuwezi tukaachilia hivyo. Mmesema tufanye loyaltytest. Sasa mimi wacha tu nifanye. Hata kama simu ni moja ni sawa. Tungepata kama hamna simu hapa tungeacha tu hivyo story. Sasa simu ni moja, acha tu sanitize simu moja.
Ah.
Alafu mtaendelea.
Oh.
Wewe utaenda kusanitize ya manzi yako kufika kwa nyumba. Si sawa?
Okay. Haina shida.
Sawa. Usiogope, mimi niko na wewe hapa. Najua sisi maboys tunakuwa loyal by the way. Tunakuwa loyal very bad. Nyinyi ndio mnatuoga mnatucheat.
Ai, hapana.
Si unaona wewe umeacha simu yako kwa nyumba kumaanisha una cheat.
Ai, sikuwa najua kama tutapatana na nyinyi. Ningejua ningebeba yangu.
Sawa, bro ataenda kusanitize huko kwako. Sasa tunataka kuanza. Tuangalie simu ya bro. Bro kuna simu kubwa.
Asante, asante.
Sasa acha tucheki. Nini? So njoni kidogo kidogo.
Alafu harakisha jo. Kuna mahali tulikuwa tunaenda.
Kuna mlango mnaenda?
Ah, harakisha.
Kuna haraka bro. Sikuwa na haraka sana.
Tunaendea lunch, moja sikia.
Mko mnaenda lunch?
Ah.
Sawa. Sawa. So, wacha tuendelee. Tungependa wacha tuifanye na manzi yako, si ndio?
Eh.
Tuifanye na manzi yako. Tuingie kwa call logs kwanza. Kwanza tuseme umesave aje manzi yako?
Oh. Nimesave tu na jina yake.
Jina yake Miriam.
Miriam tu.
Sama.
Lakini ilikuwa ni change leo.
Uko change.
Ilikuwa ni change leo.
Uko change ndio juu nimekupata sasa uliko change.
Ah. Zi, ilikuwa ni change leo. Ndio nilikuwa nishamwambia.
Oh. Sawa basi. Na hapa ma calls tu za ma Aaron, Steve, Joaka, Remy, New Number, Kefa, Remy, Jennifer, Remy tena. Aha. Sioni hata ya new number tena. Kwa call logs hakuna kitu. Naingia kwa messages, messages ni kuna tuna Lewi, tuko na Karis, tuko na Safaricom, tuko na M-Pesa, tuko na kwa Jahazi. Hakuna chats zingine kwa messages.
Oh.
Ama umeficha zingine?
I see. Sasa ni hivyo, nadhani ni hivyo ama
Ngoja. Tulia, tulia. Hatujamaliza, hatujaingia place tunafaa kuingia, unaona?
wapi?
Lazima tuingie mpaka kwa WhatsApp. Tuko kwa messages tu.
Eh.
Si ndio? Tuko kwa messages.
Tulia tu, tulia tu, tulia tu. Sasa kwa message hakuna kitu. Leo kwa WhatsApp, si ndio? Kwa WhatsApp. Umesema ushikage simu yake.
Shishkangi.
Leo nataka tunaisanitize mimi na wewe. Tunaingia pale WhatsApp. Umesema unajiita Miriam.
Miriam.
Tuko na, tunaongeza light. Light iko sawa. Tuko na Miriam. Kuna Miriam, tuko na Winnie. Tuko na Miriam na Winnie amepiniwa.
Ogoja kidogo kwanza. Winnie ndio nani tena amepiniwa na how?
Huyu ni anti yangu.
Anti yako aje?
Kuna biashara tuko napiga na yeye.
Ehe.
Sasa sikuwa nataka kumweka chini, sasa nikamwacha nimpin.
Winnie ni auntie yako.
Huyu ni anti yangu. Kuna biashara ya baada tulikuwa tumemaliza, lakini
Naweza soma hiyo message kwanza juu
acha nikwambie. Hiyo biashara ilikuwa ishe leo ni one pin.
ishe leo umwampin leo. Na mbona ukampin? Na mbona hukuniambia?
Si nimekwambia ni biashara ya familia.
Biashara. Sisi sasa tunaweza ingia kwa hiyo. Unajua hata sijafika hata chini, tumefikia tu hapo kwa Miriam na Winnie na hawa wawili wamepiniwa. Miriam ni huyu lakini Winnie hatumjui, unasema ni auntie yako.
Mimi si nimesema ni anti yangu.
Sasa tunaweza ingia kwa hizo chats.
Ai, mbona?
Umesema ni za biashara tunaweza ingia.
Ni biashara tu.
Aya basi acha tuone hiyo biashara yenye mnapiga na yeye.
Lakini haina haja kuangalia.
Acha tuone hiyo biashara yenye acha tuone biashara yenye mnapiga na yeye.
Kwani uniamini? Hauniamini ama? So in short uniamini ama?
Mimi nakuamini lakini how comes upin mademu wawili? How?
Sasa nimekuambia, si nishakuelezea ni nani?
Aje? Anti yako. Aya ni sawa. Juu umesema ni anti yako unapiga biz na yeye. Acha tuingie tuone ni biz gani hiyo.
So in short uniamini ama?
Nimekuambia nakuamini.
Sasa mbona unadai confirm?
Lazima ni confirm.
Unajua hiyo ni kama uniamini.
Ah, na nilikwambia sikuamini. Mimi nakuamini, lazima ni confirm kwanza.
Hapana, haina haja confirm. Kama unaniamini, si kitu nimekuambia tu ni hivyo. Ama?
Acha tuamini.
Ni sawa, si mnaaminiana bro. Sasa kama mnaaminiana tuingie tu mara moja.
Ananiamini. Sasa mbona kama ananiamini mbona tu confirm?
Yeye anataka tu kuconfirm. Jua hajajua kwamba auntie yako kuna vile kuna business mlikuwa unachapa na auntie yako. Sasa tunataka mimi pia niko natamani kujua hiyo business ni gani.
Hiyo biashara ikuhusu.
Hainuhusu.
Ikuhusu.
Ni sawa hainuhusu, lakini sasa tunasaidia girl child pia hapo.
Sasa nishamwambia ni nini?
Tuingie ama
Tuingie.
Haina haja, haina haja, haina haja, haina haja.
acha tu tuingie. Tuingie tu bro. Tulia tu. Ukifanya hivyo basi kumaanisha una cheat.
Aizi, si unajua nakupenda?
Najua unanipenda lakini mbona upin wa mademu wawili hapo?
Si nishakuelezea.
Au ushanielezea ni biashara. Ningependa kujua ni biashara gani. Juu hizo biashara zingine unaniambianga except hujaniambia ni gani ya Winnie. Na hata sijui auntie yako ni mgani.
Guys, sijakwambia kumuhusu.
Hujaniambia kumuhusu.
Pole basi, nitakwambia leo.
Haya, tutaniambia leo after to confirm messages.
Sasa
Haina haja confirm.
ngoja. Sasa ngoja.
Lazima tu confirm.
Sasa ngoja bro, ngoja bro.
Haina haja.
Ngoja tu tuingie kwa hiyo. Unajua mimi ukikataa hivyo sana najua tu hapo ndo naingia. Plus unakata hapo ndo naingia mimi. Unake sawa Winnie umesema ni auntie yako. Ni wewe ndo text ama ni yeye ndo ametextiwa? Ngoja. Oh, hi babe. Hey, talk to me.
Hiyo ni ai.
Oh, wewe ndio umemtext. Hi babe, talk to me.
Ai.
Akasema hi too, nimekumiss. Ukasema imekuwa long time babe. Then akasema guy babe, kwanza mimi nadai unipige miti. Na emoji ya kikamba.
Ona, nikuulize. Umekuja kwangu, si ndio?
Usiniulize.
Umekuja kwangu. After kuja kwangu nataka kuita dem sleepover kwa nyumba yangu. Nani analipanga rent kwa hiyo nyumba?
Zi huu ni anko wangu. Acha nikuelezee.
Nani analipanga rent kwa hiyo nyumba?
Acha nikuelezee.
Kwani bro nalipiwa direct?
Zi.
Nani analipanga rent kwa hiyo nyumba?
Sasa nikuelezee nielewe.
Guy.
Unaona huyu? Anko wangu aliniomba simu atext you anti yangu. Sasa mimi nikampatia.
From when? Simu yako inakuanga personal. Hata unajua kuna mtu mwenye anko yako anakuombaje si anko yako anakuombaje simu wewe?
Azi, anko wangu aliniomba, anko wangu aliniomba. Guy.
Anko yako anakuombaje simu wewe?
So niamini ama?
Anko yako anakuombaje simu?
Azi, huyu ni anko wangu aliniomba atext na anti yangu.
Sasa
Uonge maneno, simu yake ilikuwa imeharibika, na kwa nataka kumwachangi.
na sasa how comes uncle yako atext auntie yako, how comes uncle yako aambie ati auntie yako ati babe sijui nimekumiss?
Sasa ni mabei ama ni bei anko wangu, huyu ni bibi yake.
Hawezi, haiwezi bro. Hiyo huyo anatudanganya bro.
Aizi, si unaniamini?
Sasa okay, ngoja kwanza nikwambie, ngoja kwanza nimalize. Ngoja kwanza tunataka kujua kitu inaendelea. Ati okay, hapo amesema ana miss hiyo kitu. Akasema akakuuliza uko home ni kama ukasema babe si ukamleo jioni sleep over.
Hiyo siku nilikuwa kwa anko yangu. Na anko yangu ndo alikuwa anatumia simu ya
Sleep over.
Hizi text nikiziangalia ni za leo. Ni za leo na leo nilikuwa nakwambia natoka nikuache home. After all, Yaani unangoja nitoke kwangu. Kwangu. Of all things kwangu. Nitoke kwangu, ulete dem kwangu.
Pole pole.
Ulete dem kwangu.
Babe.
Like dem serious. Uko serious wewe?
Sasa nishakuelezea sio mimi.
Umenielezea nini?
Sio mimi.
Ni nani?
Nimekwambia ni anko yangu.
Anko yako aje?
Nielewe tu.
Anko yako aje? Ni anko yako aje?
Anko yangu.
Aje?
Tuko related.
Related aje?
Sina damu.
Mimi ndo unaleta dem kwangu.
So hadi unajua tu ni wako kwa roho yangu ama?
Unaleta dem kwangu. Hey, hata kama mimi niko how?
Lakini bro umesema hapa si unajua si, eh?
Eh, Buda, Buda.
Si ngoja tu kwanza.
Hivyo hivyo.
Acha tumalize hizo text.
Mimi siongezi chumvi.
Eh?
Mimi nasoma kitu yenye iko.
Acha tumalize hizo text.
Nikawa unataka kutukosanyisha ama?
Ah ah. Mimi nasema tu chenye naona.
Ah, hadi nishaona mpango yako. Nilikuwa nataka kutukosanisha ama?
Hapana, hapana.
Eh, ni kama.
Mimi acha tu nimalizie, acha tu nimalizie. Ukamwambia hapa ati si unajua tu you are the only one for me.
Eh.
Unaona? You are the only one for me. Alafu na tu emoji twa kiss hapo hivyo. Then akasema, babe, mimi nakutambua. Ati love you. Alafu ukasema me too babe, na tu emoji twa love.
Like damn serious.
Hadi unajua tu ni uongo.
No, no, no.
Ah ah.
After all kenye nimekufanyia.
Hadi unajua ni uongo.
Unaleta dem kwangu.
Ilikuwa uongo.
Ilikuwa uongo nini? Simu ndo hii inasema.
Ah ah, umesikia hiyo message? Hadi unajua tu ni uongo.
Ah, ndio simu imesema.
Ah.
Uongo ndio nini?
Zi. So unajua ni mimi ni wewe napenda pekee.
Ah, no wonder ulikuwa unakataa tusome text za Winnie, si ndio?
Aizi.
Ah, ulikuwa unakataa tusome text za Winnie, mbona?
Sio hivyo be.
Ni aje?
Nakupenda.
Just keep for yourself that love.
Guy, useme hivyo.
Umesikia? Lazima niseme hivyo juu huwezi date mademu wawili na wapin. Unawapin kaa nani?
Sasa nimekuelezea huwa kwa mimi.
Unaelezea nani?
Si nimekuelezea?
Ah, Winnie ndio nani?
Si nilikwambia ama unataka nirudie?
Anti yako aje? Anti yako aje na unamuita be? Aya, sleepover kwangu. Juu natoka sleepover kwangu.
Okay, basi. Basi pole.
Ah, pole ndio nini?
Ha?
Pole ndio nini?
Sikuwe hivyo, sikuwe hivyo, pole.
Msikizie, msikizie.
Pole ndio nini? Hebu hata usinikaribie, songa huko, usinikaribie. Unaleta dem kwangu, kwangu kwa nyumba yangu.
Sitarudia. Ha?
Nyumba yenye nalipa rent mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe. Kumbe huyo ndo dem mwenye amefanya ukuje huku. Mimi nilikuwa nadhani unakuja kunitembelea, kumbe ni huyo dem amefanya ukuje huku.
Aizi. Ay, hapana, nilikuja kuona.
Unakuja kuona nani na bado unakuja kuniita dem sleepover kwangu? Unaita dem sleepover kwangu, mbona?
Ah, basi ni hukuelewa hizo text basi.
Ah, sikuelewa aje. Hiyo ni biashara gani? La basi tumesoma ni biashara. Ni biashara gani?
Okay, acha tuachie story basi.
Ah, tuache story gani? Hebu songa huko. Biashara gani tena? Hiyo ni biashara gani? Si uongee. Ni biashara gani?
Bro, tuambie ni biashara gani? Biashara ya kitandani ama biashara?
Eh, buda, hiyo story imeisha.
Ni sawa nimeacha basi.
Ah, nijibu biashara gani hiyo?
Sasa vile nimekuelezea.
Umeelezea nini?
Acha story iishe.
Ishia nini? Nimekuambia usinikaribie, songa huko.
Sasa mbona nisikukaribie na wewe ni wangu?
Mi ati mi ni wako kusema nini? Songa huko usinikaribia.
Guy, tena usha change mind?
Aish. Nikae na wewe sasa. Unaleta dem kwangu, nalipa rent kwa hiyo nyumba. Yet nadhani umetoka umo kuja hapa hivi kunitembelea na sasa ni demu umekuja kuona.
Ai, kwani nilikuja kuona nani? Si ni wewe nilikuja kuona.
Ah, that's a pretending thing. Juu najua unakuja kuona dem mwingine si mimi, ni yeye amefanya ukuje bangu. Na ungekuja hadi.
Useme hivyo.
Niseme hivyo kwa nini?
Mimi niwe napenda.
Ehe.
Hadi unajua hivyo.
Ongelele huko kusema hivyo.
Sasa hadi unajua hivyo.
Najua hivyo. Najua unanipenda.
Sasa mbona unani doubt tena?
Sina kudoubt hizo text tumesoma za Winnie.
Okay, nitawacha basi.
Utawacha nini?
Okay, nimeadmit basi.
Umeadmit nini na jioni mnaenda kupatana kasi iko.
Okay.
Na by the saa hii tukitoka hapa unaenda kupack nguo zako urudi kwako.
Nimeacha. Pole guy.
Urudi kwako. Si ati mtu kwa nyumba yangu.
Useme hivyo, useme hivyo, useme hivyo.
Ni hivyo ndo nimekuambia urudi kwako.
Useme hivyo. Hadi unadai kumpigia saini mwambie. Hiyo story iishe.
Unampiga umwambie nini?
Acha tumpigie story iishe.
Isha ndio hiyo ndio kusema nini? Fanya hivi. Saa hivi tukitoka hapa, nguo zako una pack, rudi kwako ndo mmitu huko. Umesikia? Kwangu nisiwahi kuona tena. Muone. Mwanaume bila hata sura.
Bro.
Eh.
Sasa wewe unakuja
Ah, wewe niko ulikuja hapa kutukosanisha eh.
Azi, mimi sijakuja kwa
Acha azi hiyo story imeisha bwana. Hiyo story imeisha. Be pole, be
Pole ndio kusema nini? Niondokee wewe. Ni nini?
pole, be.
Ah.
Be buda, brother.
Ah, songa huko hata na mimi sikutaki na sikutambui hadi uliniteza after all, tu niondokee.
Pole, pole.
Ah.
Nimesema uniache tafadhali, niache.
Babe, tafadhali.
Nini? Tafadhali ndio kusema nini? Hebu niondokee, usinishike tafadhali.
Kwani usiniache hivyo?
Nimesema usinishike.
Eh, buda, si utoke hapa.
Things imeenda vibaya and as you can see manzi Richard ameachwa and we are trying to solve eh. Tunaenda kutafuta huyo boy, huyo dem at least aturudishe kwa chali yake. Twende.